Leo nataka nizungumze na watu ambao wana uwezo mkubwa lakini wanashindwa kuutumia. Watu wengi wanapoteza muda katika vitu vifuatavyo. Kitu cha kwanza, wanatumia muda mwingi katika social network. Yaani tunazungumzia Instagram, tunazungumzia TikTok pamoja na Facebook. Muda mwingi wewe unasema unafanya network marketing lakini unatumia kwenye simu badala ya kufanya kazi, kualika watu aidha waje ofisini wafundishe biashara, wahudumie. Unaanza kupoteza muda kwenye simu ukisingizia kwa kuwa wewe unafanya kazi ya network marketing. Hawa watu mara nyingi kutimiza malengo yao huwa ni kazi sana, kwa sababu wanashindwa kutake action ya kufata kilichowapeleka kwenye mtandao na kuishia kuangalia vitu ambavyo si vya msingi. Lakini kitu cha pili ambacho kinakuwa kinapoteza uwezo wa mtu ni wale watu ambao wana tabia kucheza magame, lakini pia kuangalia TV muda mrefu. Hawa pia ni watu ambao huwa wanajipa muda kwa mimi nitakaa lisali moja, then baada ya muda mwingine nitaendelea kufanya kazi. Kutoka hapo unaweza ukawa umechoka ukalala, ukashangaa muda umeenda na siku imeisha bila kufanya kitu chochote. Kwa hiyo hawa watu kufanikiwa pia itakuwa ni shida, au wanakuwa wanapoteza uwezo wao kwa sababu ya issue ya video pamoja na game, kucheza magame. Lakini pia kuna watu ambao wanakuwa na sherehe, yani mtu kipaimara yupo, sherehe yoyote ile yupo yeye, send off na vitu vingine, yani yeye kila tukio yupo. Kwa hiyo utakuta kwenye shughuli 5 kwa mwezi, yani yeye amepoteza siku 10 kwenye masuala ya sherehe. Kwa hiyo siku 20 utakuta ni siku za kazi, siku 10 anazipoteza kwenye muda mwingine, na bado atapoteza kwenye masuala ya mtandao na vitu vingine. Lakini pia kuna watu ambao wanashinda sana makanisani, kuna watu ambao wanashinda sana misikitini. Hawa watu pia ni wengi huwa wanapoteza muda na kushindwa na kupoteza uwezo wao. Unakuta mtu alikuwa na kipato kizuri kabisa cha uchumi, lakini mara nyingi anakipotezea kanisani au muda mwingi anapoteza kanisani. Badala ya kuchukua muda mdogo kwenda kuomba kanisani, kuja kufanyia kazi, Mungu ambariki, basi ule muda huo utaenda kumalizia makanisani au msikitini. Pia hii issue sio nzuri. Tujitahidini jamani kujua uwezo wako, angalia uwezo wako uko wapi, fanyia kazi, kila kitu kinawezekana. Tunaongea haya kwa sababu watu wengi wamefanya na vimewarudisha nyuma. Kwa hiyo wewe kama kiongozi ambaye unaniangalia hapa au mtu ambaye unahitaji kutimiza malengo yako, usiache ku avoid hivi vitu ambavyo nimevitaja hapo juu, vitakusaidia sana. Kwa ushauri wa kiuchumi unaweza ukanipigia simu, nitakushauri pia, nitakusaidia. Karibuni sana.